Sasa hivi nimerejea nikiwa na energy baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Engineer Zena Said Ahmed kutoka Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa mama yetu Sophia Mjema, mshauri wa Rais masuala ya wanawake, Ofisi ya Rais, Mheshimiwa dada yangu kipenzi wa rohoni wanasema siku hizi watu, Mheshimiwa Wanu, mwenyekiti na mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation, lakini pia mbunge. Jamani, hiki cheo huwa tunakisahau sana. Dada yetu ni mbunge pia. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Riziki Pembe, Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kule Zanzibar. Mimi namuhusudu sana, leo namwambia kwamba nampendaga sana na nimefurahi leo tumempata. Miaka mingi sana tumekuwa tukimtamani kuwa naye kwenye Ladies In Islam, hatujawahi kufanikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na heri zake. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa dada yangu Abeida Rashid. Dada Abeida tuko naye toka 2022. Takbir. Hajawahi kutuacha. Na kiufupi nadhani wengi mmemuona na mnamfahamu pamoja na changamoto zake, lakini mara zote amesema Salha, inshallah tutakuwa pamoja, na hajawahi kunipa dharura. Alhamdulillah, na shukrani sana dada. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa dada yetu kipenzi, Mheshimiwa mbunge wa Pwani, Dada Subira Mgalu. Dada Subira mara zote ametushika mkono. Kuna programu nje ya Ladies In Islam mmekuwa mkiziona zikiendelea, lakini mara zote tukipiga hodi tu dada leo tunafanya training na walimu wa madrasa, maji hamna neno na hana iana. Watu wanasema hana mbambamba, huwa anatusapoti mara zote. Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa serikali, wa dini, viongozi wa taasisi binafsi na makampuni mbalimbali ambao ni wadau wetu wakubwa walioko hapa na wamekuwa wakitushika mkono tangu tulipoanza shughuli hizi za Ladies In Islam, wageni waalikwa, ndugu zetu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima na taadhima, tunapenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya na uhai na kuweza kukutana hapa leo. Lakini pia tunapenda kushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kutenga muda wako na kuwa nasi katika hafla hii muhimu, na zaidi kwa kumwakilisha Mheshimiwa kipenzi chetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la furaha na shukrani kubwa kwetu kama Ladies In Islam pamoja na washirika wetu Mwanamke Initiative Foundation kwa kuweza kuwa nawe kwa mara nyingine tena, kwa sababu 2022 ulikuwa mgeni rasmi wetu tulipofanya event yetu pale JNICC. Na nakumbuka tulikuwa tunaangazia wanawake wa Kiislamu na elimu ya fedha. Kwa tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kuwa mdau wa jukwaa hili. Ladies In Islam kwa kifupi ni taasisi ya wanawake wa Kiislamu iliyoanzishwa mwaka 2021 kipindi cha mwezi wa Ramadhani kama huu, kwa lengo la kuwawezesha wanawake katika nyanja za elimu, uchumi, lakini vyote vikihusianishwa na suala la dini. Kupitia vikao vya mafunzo ya elimu ya jamii, uchumi, uongozi kwa kuhusianisha na mafundisho sahihi ya dini yetu tukufu ya Islam, programu za ujasiriamali na misaada mbalimbali kwa wahitaji, tumejitahidi kuleta mabadiliko chanya kwa wanawake wa Kiislamu ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuitangaza umuhimu wa wanawake wa Kiislamu katika sekta mbalimbali. Na mwaka huu alhamdulillah, kwa fadhili za Allah tumeweza kuandaa tukio hili la wanawake wa Kiislamu katika uongozi, na tumeangazia wanawake wa Kiislamu katika uongozi kutoka sekta mbalimbali. Lakini hii yote tumepewa nguvu kwa kweli. Kiukweli isingekuwa na energy hii kama tusingekuwa na rais wa kwanza mwanamke Muislamu.
Yaani hilo halifichiki wala halizuiliki. Mheshimiwa Rais ni mwanamke wa kwanza. Tena sasa hivi ni Afrika Mashariki, hakujawahi kutokea mwanamke rais, si ndio? Lakini kabla ya hapo alituonyesha kwamba inawezekana mwaka ambao alikuwa makamu wa rais kwa mara ya kwanza tukatoka kwenye kuamini kwamba wanawake hawawezi kufika kwenye hiyo level. Lakini kiukweli amesaidia sana kutuheshimisha kuweza kufika hapa na kuamini kwamba tunaweza kama wanawake wa Kiislamu kuwa viongozi pale pale tulipo. Kwa kweli mama ametuheshimisha sana kama nilivyosema, ametuonyesha mwanga na kutuongezea nguvu ya kuamini kuwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini zaidi mwanamke wa Kiislamu anaweza kuwa kiongozi. Tena kiongozi bora. Takbir. Mbona tuko wanyonge? Tujitahidi kufurahi jamani. Hivi vitu kuna nchi wanaota, wanapambana lakini hawatoboi. Sisi tumefanikiwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tupo tunawakilishwa pale. Kajisema dadangu Sofia, mama tunaye, tunatamba naye. Alhamdulillah. Kama ambavyo ametuonyesha kwa miaka 4 ambayo amehudumu, kwa wazungu wanasema hiyo ni breaking the glass ceiling. Kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais ametuonyesha kuwa kwenye uongozi wanawake, na sio tu wanawake, wanawake wa Kiislamu tunaweza kutoboa tena kwa kiwango kikubwa na cha ajabu sana. Na napenda kunukuu kauli yake ya mwaka 2022 katika ukumbi huu huu ambapo kulikuwa kuna kongamano la NGO la jukwaa la wanawake na katiba linaitwa Ulingo. Dadangu Sakina yuko pale, tulikuwa wote mwaka huo hapa ndani. Mheshimiwa Rais alisema kwamba mwaka 2025 ndio mwaka ambao wanawake tutaonyesha nguvu yetu kama jeshi kubwa. Amesema dada yangu Fatma Mdidi kwamba ni wakati wetu sasa. Mwanamke anaweza, lakini yuko na mwanaume anaweza, tunaenda na mwanamke anayeweza. Inshallah. Lakini pia sisi wasichana na wanawake wa Kiislamu, na leo najibatiza jina naliiba kwa dada yangu Madam Leila la Smart Dadas, najipa uwenyekiti hapa. Sisi wote 1000 humu ndani na zaidi tunamwahidi Mheshimiwa Rais hatutafanya makosa. Na hii sisi kwetu tunasema ndio tafsiri ya mkono kwa mkono. Si ndio tunasemaga mkono kwa mkono mpaka peponi. Kuna pepo za dunia pia. Tumpate Mheshimiwa Rais aendelee kututimizia yale ambayo ameahidi, lakini pia aendelee kuonyesha uzuri na utamu wa Uislamu. Kwa kusema hayo, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili azidi kumuongoza, kumjalia afya njema na azidi kufanya makubwa zaidi, aandike historia nzuri zaidi ya hii ya miaka 4. Na inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Na zaidi ya yote, Mheshimiwa Rais ametufanya tutembee vifua mbele jamani. Kuna watu stara zilikuwa za kuegesha. Sasa hivi kila kona ni Samia suit. Mimi kwanza najiitaga Samia Junior, mnajua? Jina langu la Instagram mimi ni Samia Junior. Kwa sababu gani? Nimepata hamasa na ari ya kumuona Mheshimiwa Rais kama kiigizo chema. Lakini pia ameweza kutupa nguvu ya kusimamia haki zetu. Leo tuko hapa kwa sababu tunaiona hiyo nguvu. Lakini pia kudai haki zetu na zaidi kuwajibika juu ya haki zetu. Sasa hivi kila mahali unakuta mwanamke anasema mimi nina haki yangu kama mwanamke, naweza kuwa kiongozi, naweza kuwa hiki, naweza kufanya lile. Biashara huko dada zetu wanapishana kwenye makago kuingiza mizigo. Ni vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amechangia kufungua nchi ili tuweze kufika mbali, ili tuweze kufanikiwa. Lakini zaidi ameweza kutuonyesha kwamba tunaweza kuwajibika kwenye haki zetu ili tuweze kufikia ndoto zetu au kufikia kadari aliyotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Lakini pamoja na hizo juhudi zetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunakumbana na changamoto kadhaa sisi kama Ladies in Islam.
Na changamoto ya kwanza ni ukosefu wa eneo la kudumu la ofisi. Hili ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunatamani sana angeweza kututoa kwenye adha ya kukodi, lakini pia kama taasisi ya Kiislamu ambayo tunaendelea na mchakato wa usajili, tunalazimika kuwa na ofisi ya kudumu. Na Ladies in Islam ni taasisi ambayo inaongozwa na wasichana wa chini ya miaka 30. Kwa hiyo wengi hatuna uhakika wa kusema tunaweza kumiliki ardhi kwa ajili ya Ladies in Islam. Lakini pia tuna changamoto ya ukosefu wa rasilimali fedha, na hii ni kwa wanawake karibu wote wa Kiislamu. Wanawake wengi wa Kiislamu wana uhitaji mkubwa wa misaada ya kielimu, kifedha, kidini, lakini uwezo wetu ni mdogo na mara nyingi tunaishia kushindwa kuwasaidia kwa sababu tunatamani tungekuwa na program mbalimbali za kuweza kuwasaidia. Na hiyo ni kutokana na kwamba tumejaribu kufanya program mbalimbali ambazo zimeshindwa kufikia wanawake wengi wa Kiislamu kwa ukubwa kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Lakini pia fursa chache kwa wanawake wa Kiislamu kwenda hija na umra. Hili ni jambo ambalo wanawake wengi wa Kiislamu wanalitamani, lakini uwezo wa kuweza kuchangia hizo gharama za kwenda umra na haji ni mtihani. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake, inawezekana kuna wadau wanapita ambao wana hizi fursa mbalimbali ziweze kutufikia na sisi wanawake wa Kiislamu na wasichana tuweze kushiriki ibada hii iliyoamrishwa na Allah, na sisi tuweze kushiriki hii ibada ya hija na umra inshallah. Licha ya changamoto hizi, Ladies in Islam pia tumefanikiwa kuwa na wanachama zaidi ya 200 na wengine wako humu ndani. Ladies in Islam oye! Na ni warika wa makundi mbalimbali. Tunao wa hali ya chini, tunao viongozi, tunao wafanyabiashara, tunao wa kwenye makampuni mbalimbali, yani tuko mchanganyiko. Lakini ni wa ndani na nje ya Tanzania. Tuna wanachama wanatoka Marekani, tuna wanachama wako Dubai, wako Qatar, ni wanachama wa Ladies in Islam, bila kusahau Kenya na nchi nyingine za jirani. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo ya jamii na dini kwa mamia ya wanawake kupitia madarasa na semina mbalimbali, ikiwemo hili jukwaa letu kuu la Ladies in Islam event kwa misimu yote minne iliyopita, maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani. Pia huwa tunahakikisha tunaiadhimisha siku hii tukiangazia nafasi ya mtoto wa kike katika Uislamu na katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumekuwa na program za Ladies in Islam Coffee Party za kila mwezi ambazo tumekutana kama wanawake wa Kiislamu kujadili vitu mbalimbali, lakini zaidi ku network, tufahamiane, tujuane, tusaidiane na tushikane kama wanawake wa Kiislamu. Kama Ladies in Islam tumefanikiwa pia kutoa mafunzo ya kuhusu ukatili kwa watoto kwa walimu wa madrasa kwa kushirikiana na wenzetu wa Islamic Modest Women ambayo inaongozwa na dada yetu Sofia Amani na Sada Mkanje, kwa sababu tuligundua, mama yangu Riziki Pembe amefurahia hicho kipengele, kinamgusa moja kwa moja. Tuligundua siku hizi watoto wengi hawapeleki madrasa kwa sababu wazazi wanahofia ukatili wa kupigwa sana, lakini pia ukatili wa kimwili. Watoto wamekuwa wanabakwa na walawitiwa na kadhalika. So tulifanya hili jambo kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti na alhamdulillah tulifanikiwa kutoa hiyo elimu kwa walimu wa madrasa. Lakini pia kusaidia wanawake kujikwamua kiuchumi kupitia elimu ya ujasiriamali na mitaji midogo midogo, ambapo mwaka jana tuliwapatia wanawake wa Kiislamu 10. Wapo humu ndani. Wale wanawake wa Kiislamu tupo. Tuliwapata mitaji. Wapo humu ndani na waliweza kunyanyua biashara zao kwa mtaji mdogo ambao tuliwapatia. Lakini hii yote ni katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kipenzi juu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa program kama Imasa na mikopo ya 10%. Lakini zaidi tumeweza kutoa misaada kwa watoto yatima, wanawake na familia zenye uhitaji, kushiriki katika mijadala ya kijamii kwa lengo la kupaza sauti za wanawake wa Kiislamu, na tumeweza pia kushiriki mafunzo ya shughuli za bunge letu tukufu. Sisi tumetembelea bunge mara 2 tayari, wanachama wa Ladies in Islam. Siku tukigonga hodi huko Zanzibar, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuje kutembelea bunge la Zanzibar baraza, tunaomba mtupe kibali tuje kujifunza inshallah. Lakini sijui kama inaruhusiwa kujifunza shughuli za Ikulu, labda tungeomba nayo tuje tujifunze.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Wanu katika jamii, tunamuomba kwa heshima kubwa, nikiwakilisha kundi kubwa la wanachama wa Ladies in Islam nyuma yangu, lakini pia na washiriki wengine, leo hii mbele ya Kadamnasi tunamuomba dada yetu huyu awe mlezi wa Ladies in Islam kwa kipindi cha miaka 5 hii tulionayo, baada ya kumaliza miaka 5 iliyopita. Tumeiona nguvu yake katika kusapoti wanawake wa Kiislamu, lakini pia jamii yetu kwa ujumla. Hivyo tunaamini kwamba anaweza kusaidia juhudi zetu na kuhakikisha kwamba wanawake wa Kiislamu wanasaidiwa na wanafanikisha malengo yao. Aidha, tunamuomba Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, atupatie eneo la kudumu kwa ajili ya ofisi yetu. Na hapa tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunampa na option kama ninaruhusiwa kiprotokali, kama tunaweza kupata hata nyumba zilizopo, kama ni TBA au kama ni NHC, ambayo inaweza kutolewa kwa utaratibu maalum, tuweze kupata ofisi ya kuweza kutekeleza shughuli zetu kwa ufanisi zaidi. Lakini mwisho kabisa tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kusaidia ufadhili wa wanawake wenye hali duni kwenye hija na umra kila mwaka inshallah, kama nilivyotangulia kusema awali, sawa na nafasi inayopatikana. Tutamshukuru sana hata akiwa mmoja, ni mwanachama, ni mwana Ladies in Islam au ni mwanamke wa Kiislamu, tutashukuru kwa sababu asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru hata kwa kikubwa. Na kwa mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba kwa moyo mkunjufu upokee maombi yetu na utusaidie kuwafikisha kwa Mheshimiwa Rais ili tuweze kufanikisha lengo hili kwa baraka za Mwenyezi Mungu, na tunaamini kuwa kwa msaada wake Ladies in Islam itaendelea kuwa chachu ya maendeleo kwa wanawake wa Kiislamu na jamii kwa ujumla. Lakini pia Ladies in Islam sisi tunasema upendo kwa wote, chuki si kwa yeyote. Kwa sababu hapa leo tuna madhehebu karibu yote ya Waislamu. Hatubagui, hatuchagui. Uwe ni Shia, uwe ni Kadiria, uwe ni Ahmadia, uwe ni Ansar, Suni, yote madhehebu tunayo hapa. Na hii ndio maana halisi ya mkono kwa mkono. Na tunaamini sisi wanawake wa Kiislamu kwa umoja wetu, kwa kumwamini Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kuungana na kufanya mambo makubwa na kuendeleza Uislamu kwa zile njia zinazostahiki. Lakini namalizia risala hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukuombea kila laheri Mheshimiwa mgeni rasmi, na kukushukuru sana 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 kwa kuweza kutenga muda wako kuacha majukumu yako. Tunafahamu leo ni siku ya kazi na majukumu yako sio ya kitoto, ya nchi nzima. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akujalie afya njema na hekima na uongozi uliotukuka. Nyote pamoja na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.